Yeah, mambo vipi ndugu mfuatiliaji wa hii channel pendwa kabisa Jifunze Mix kutoka kwa producer wako Daizo. Ibana, katika siku leo naomba tujifundishe namna ya kumix backing vocal ambazo za kileo ambazo zina sound kileo kabisa yani. Nimekuwa nikipata message za watu wengi sana wakitaka nifundishe namna hiyo ya kumix hizo backing vocal za kileo ambazo zina sound tofauti na za analog. Okay, ibana, mimi nipo tayari na kuna sample kidogo hapa, project kidogo nimefanyia maunyama kidogo hapa tuniweze kugawia kwamba kwanza uweze kuto unahangaika navyo hivi hapa. Utakapopendezwa jinsi inavyo sound basi wewe ndio utatekeleza somo ile na kufuata nini kile ambacho nikifanya hapa. Okay? Twende tusikilize kwanza. Sauti zangu nimezitengeneza hapa. Ujanja niliotumia nimeutoa kichwani, lakini kidogo tukapata hiyo sound ambayo watu wanaitaka sana kila siku. Tusikilize hapo kwanza.
Fanyika mwanga ni gizani, nyosha mkono wako kuone safari.
Okay, unaona kabisa kwamba hapa hizi sauti hizi zote zina magrupu mangapi? 1, 2, 3, 4, 5, ni magrupu matano kwenye hizi hapa sauti. Unajua nilifanya nini? Sauti hizi hapa, hizi hapa zote niliziweka kwenye group moja. Hizi hapa sauti kuanzia hapa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, nikaziweka zika sound kwenye group moja hapo. Lakini hizi tu tena hizi hapa nikaziduplicate tena, hizi ndo nikazishusha hapa. Hapa ndo nikaanza kugawa sasa. Nikaanza kuzigawa sasa hizi sauti. Nikachukua hizi hapa tatu ambazo zina sound namna hii hapa.
Usiyeshindwa,
Okay, nikazifanyia my effect. Nikaja nikaweka vitu kama hivi hapa ambavyo unaviona hapo. Okay. Nikaweka vitu vyangu hapa kama unavyozidi kuona. Ya, nimetumia LQ ambayo inapatikana kwenye Nomad Factor, lakini pia nikatumia compressor yetu ya kila siku hii hapa. Okay, nataka nikupe tu idea. Compressor hiyo nikaweka tena compressor kuiboost hivyo kwangu. Ngoja kwanza tuvinute kwanza hapa, afu tuende sambamba. Twende kazi. Vocal zangu zilikuwa hivi.
fanyika mwanga ni gizani,
Nikaweka compressor yangu,
nyosha
nikaweka R Vox Stereo compressor kuboost tena,
mkono wako
nikaweka LQ ambaye equalizer ambayo inapatikana kwenye Nomad Factor hii hapa.
nikuone safarini.
Nikaja nikaweka kitu ambacho kinapatikana Stereo Enhancer ambayo inapatikana kwenye Cubase hii hapa.
Yawe usiyeshindwa,
Nikaweka kitu ambacho kwenye Cubase reverb hii hapa.
fanyika mwanga ni
Nikaweka stereo delay hii hapa.
gizani, nyosha mkono wako
Nikaja nika EQ nikatoa maeneo ya bass,
nikuone safarini.
nikawekea reverb huku. Nilitumia reverb hapa ya kwenye FabFilter.
Yawe usiyeshindwa,
Tukaja tena tukaachia hii hapa.
fanyika mwanga ni gizani.
Okay, na yenyewe nilitumia kitu hiki hapa tena kuifanya iwe tofauti na zile sauti zingine ili kusudi tupate vitu vingi. Na yenyewe nilichukua tatu hizi hapa.
Nyosha mkono wako nikuone safarini.
Okay, compressor kama kawaida, kitu ambacho kimekuja kuwa tofauti hapa ni hiki hapa tu, kikabadilisha sauti na namna jinsi nilivyolikiwa hapa ndio ikawa tofauti na ile sauti. Kwa hiyo tukisikiliza zote mbili hizi hapa kwa ujumla tunapata kitu hiki hapa, tunapata sound hapa.
Yawe usiyeshindwa,
Okay, nikaja nikawasha, tukaweka tena sauti zingine hapa, tukachukua tena tatu hizi hapa.
usiyeshindwa, fanyika mwanga
Hapa vitu ambavyo vimekuwa tofauti ni hii hapa Echo Boy, ni kitu ambacho kinapatikana kwenye plug za kwenye bando la Echo Boy hii hapa. Sound tone. Inafanya vyema sana, ina panning nzuri hii. Lakini pia nikaja nikaweka tena kitu ambacho kinapatikana kwenye FabFilter reverb yangu. Then tena pale kitu ambacho kimekuwa tofauti ni namna nilivyolikiwa hapa, ika sound hivi.
ni gizani.
Tukisikiliza zote hizi hapa tatu, magrupu matatu, tutapata sauti hii hapa ambayo inasikika hivi.
Usiyeshindwa, fanyika mwanga ni gizani.
Okay, baada ya pale tena tukaja tukaweka tena sauti hizi hapa zingine, tukachukua tena tatu hapo hapo. Zenyewe zinasikika hivi.
Yawe usiyeshindwa,
Hapa kilichobadilika hapa ni namna jinsi nilivyofanya equalize hapa, equalizer jinsi nilivyofanya hapa. Alafu kitu kingine tena ni kilichobadilika ni hiki hapa room hii hapo, room nani hii hapo ya plug kwenye Cubase hii hapa. Nikaja nikachukua preset ya Adobe Voice, kitu kika sound hivi.
fanyika mwanga ni gizani. Nyosha mkono wako,
Tukisikiliza zote hizi huku tutapata kitu kina sound hivi.
one Bwana
Ngoja tukapata kitu ambacho kina sound hivi.
Yawe usiyeshindwa, fanyika mwanga ni gizani. Nyosha wako nikuone safarini.
Okay, sikuishia hapo. Kitu cha mwisho sasa, hizi zote ni nitakuja nifungue sauti ambayo inazibeba zote hizo sauti, tutakuta na sound hivi.
Yawe usiyeshindwa,
Tukija hapa kwenye mix, vitu ambavyo kitu ambacho kimebadilika hapa, kuna baadhi ya vitu nimevipunguza hapa, unaona kuna baadhi ya vitu vilikuwa nilikuwa naviona kule, tulikuwa tunaviona, lakini hapa havipo, nishavipunguza nikabakiza vitu hivyo kwa sababu sitaki iwe na effect nyingi, ni ile ambayo inazibeba hizi huku zingine. Ina maana hizi huku zinajaza sauti. Twende tuanzie hii kusikiliza, afu tuanze kuwa tunaziwasha zote hizi huku tuone matokeo tunayoyapata. Twende.
fanyika mwanga ni gizani. Nyosha mkono wako nikuone safarini. Yawe usiyeshindwa, fanyika mwanga ni gizani. Nyosha mkono wako nikuone.
Okay, ebana, paka pale sina la ziada, lakini ila hapa somo sitaishia hapa, nitakuwa somo endelevu kwa sababu hivi mtu aweze akaelewa, lakini pia nilitaka tu nikuonyeshe kwamba ipo siku nitafanya part 1 mpaka part ngapi huko, hatua hatua, yani step by step, ili mtu aelewe kwamba tunafanya hivi, tunafanya hivi mpaka kupata kitu kama hiki hapa. Kama umeipenda hii hapa sound, basi na kwamba uachie comment yako hapo nijue wangapi ambao umebarikiwa na hiki kipindi. Kusudi mimi nipate nguvu tena za kuandaa kipindi kingine ambacho kinaelekeza vizuri kabisa namna ya kumix hizi hapa. Hapa nitaka nikuonyeshe, kama utalizika nazo basi nitaona comment yako hapo naandika kwamba niendelee kuelekeza sasa jinsi namna ya kufanya hapo, okay? Paka pale sina la ziada, naomba nikutakie siku njema. Mwisho wa kipindi hiki hapa ndo mwanzo wa vipindi vingine. Sina la ziada.